Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Yes, hii ni PMTV. Tunapewa udhamini mkubwa na PMBet. Je, unataka kuweza kushinda magari pamoja na pesa taslim? Twende kwenye website moja tu ya Royal Win Plus, ambapo huko kwenye michezo ya kasino tunaenda kwenda kuwezesha kuweza kushinda pesa ama kuweza kushinda magari. Ujanja ni mmoja tu, kujiunga kwenye website ya pmbet.co.tz. Nipo na mshabiki wa Yanga. Bwana, inakuwaje?
Jof Master tengua kabisa sema sio mshabiki wa Yanga. Sasa hivi hatu shabiki wa Yanga. Jof Master au mwananchi. Ukisema shabiki yangu unatukosea.
Mwananchi. Niko na mwananchi.
Ya. Sisi ndio wanaitwa wananchi. Hata Vitalo wenyewe wanajua kama si wananchi.
Umeenjoy dakika 90?
Sija enjoy kaka.
Kwa nini?
Ndio unaona ninge enjoy nisingekula karanga. Nimeona nichukue karanga ni enjoy.
Kweli.
Sija enjoy kaka.
Ungeenjoy ungekula nini?
Ya, ninge enjoy ndio ningetoka huko ningesema da kweli pira niliona. Kweli mtani ana kitu ambacho anaweza kanipa cha ziada. Lakini kutokana nimepata mateso tangia dakika ya kwanza mpaka dakika 90, nimeona mza karanga nipe karanga nijaribu kuenjoy kula chumvi za karanga hizi. Ni enjoy tu baba.
Mliyemsema hii leo amescore goli.
Nani?
Jean Charles Ahoua pamoja na Steven Mukwala.
Kaka, kuna muda unaweza ukatoka huna kitu, ukafika na Kete Farmers pale ukaweza kuokota hata 2000 kwa sababu ni Mungu kakuonyesha, kwa sababu kwa goli ambao walishinda wao sio ni goli ya movement, yani ndondoke ndondoke mtu akutana nao butwa butwa, Mungu nisaidie, kagonga limekuwa goli. Lakini hakuna goli ambalo limeweza kunivutia kwamba ni goli ambayo hata nikikaa kwenye simu naweza nikaiangalia roho ikaniuma. Sio ni goli pale kaka.
Ni goli la kideo.
Hamna goli ya kideo. Goli ya kideo wakati beki wote shakatika, beki wenyewe ashika viuno. Kwa sababu ndio nakwambiaje, pipa na mfuniko vilikutana, ila ikiwezekana mfuniko kuna muda unaweza kuwa umetoboka ukazidi mwenyewe ukavujisha maji. Kwa hiyo mfuniko mmoja hapa umevuja, ametoka maji, ndio unachoniambia kwamba Simba kaanza kushinda. Mimi sioni Simba mpira leo nionyesha kwamba naweza nikaenda hata kwa wajeze mkasema Yanga Simba kanipa kitu changamoto. Sioni kwa sababu mpira aliocheza ni kama mpira uliomaliza na Tabora United, yani sija enjoy bado, sijaona timu ya kunipa upinzani kama Young Africans.
Wananyima usingizi au wanyima usingizi?
Simba wananyima usingizi kwa sababu timu wanacheza na hivi kaka, kwa mpira jana nikutoa labda kidogo kwenye uwanjani. Kwa mpira jana uliona Chamazi mtu anakula sita. Hivi nakutana na timu kama hii hapa hii. Hivi kweli wacheza na Simba? Hivi wewe hamna sina piga mtu 10 hapa.
Wanasema mafungo wabovu.
So wabovu, kaka nakukumbusha, msimu unaanza mwaka jana. Nimemkamata JKT mkampiga 5, akaja KMC akala 5, akasema ni timu ambazo ni kibonde. Nikasema kaka tusonge sana. Mtu mzima akaja amelewa kakanyaga akapigwa 5. Sio umeelewa? Watu wakakaa pembeni wakafukuza kocha, akafukuza, ndio akasema wana maduka. Nikashangaa mpira sasa hivi na una maduka. Watu wakasema watu wameuza mechi, wameuza mechi. Leo hii wanakuambia nimemfunga Vitalo, ni kwamba ni timu mbovu. Kaka tusongee sana kwa sababu ligi haijaanza. Ni utangulizi, ligi inaanza tarehe 29. Tutaongea. Ligi haijaanza kaka. Wewe au unaona ligi imeanza? Labda kwa uandishi unaweza kusema imeanza.
Ligi imeanza.
Kwa sisi wananga ligi haijaanza, imeanza wapi?
Simba ana mechi.
Huu ni tangulizi, ligi inaanza tarehe 29 kaka. Sawa? Ligi na alafu gari ina katika breki, sasa hivi tumetoa breki, halina breki sasa hivi. Mtu anayepita mbele kakanyagwa kakapita miguu. Kwa hiyo kaka ukitaka kuenjoy. Na kuna watu ambao sasa hivi mpaka sasa hivi wagonjwa bado hawajapona. Young Africans watakapocheza tarehe 29, nenda Muhimbili, nenda Mwananyamala, nenda Lugalo, uliza uliza hali za wagonjwa. Yaani Yanga anapokuwa anacheza, wagonjwa wanapata nafuu, hamna kumeza vidonge na hamna kumeza panado, wanaenjoy. Ila kwa sasa hivi wanateseka wagonjwa. Hii ni hospitali, lakini mpaka sasa hivi wanatuambia wanapigia kelele, lakini Yanga alikuwa anacheza hapo. Wagonjwa wote ungesikia wote wamekaa juu wanaangalia mpira.
Ni mapema kusema kwamba Jean Charles Ahoua ni replacement sahihi ya Clatous Chota Chama Simba.
Kaka bado, kwa sababu naangalia na timu anacheza na timu gani kaka. Ukiniambia huyu nianze kumwangalia na Chama, nitakuwa nakosea mpira heshima. Chama ni Chama mwingine, Ahoua ni Ahoua mwingine kaka. Hii timu aliyokutana nayo nimetoka kukwambia ni timu ambayo inajitapatapa kaka. Tukihesabu wachezaji waliocheza leo, sidhani kama kuna mchezaji wa kigeni, labda nisaidie mimi macho yangu kwa yaoni. Sijamuona.
Wapo kama saba.
Kama saba kaka, sijaona mimi niwaona ni mazao kina Kiimbwa. Sasa Kiimbwa toka acheze mpira, anashika mpira anarudi nyuma, baada ya peleke mbele hivi kaka, unaweza kaniambia hapo waona kuna mchezaji bora bora kweli kaka? Tuongelee unafiki bwana mpira. Unajua mpira ukichezwa si kama wanasoka. Huwa tunaongeaga ukweli bwana moja mbili, labda nikwambie kidogo mchezaji wa Simba ambaye amevutia kidogo, si Debora huyo. Ndio kidogo kanipa nikaona kabisa anaweza kama mchezaji kikosi kizima.
Fundi huyo.
Na yeye akija Yanga anatokea benchi, sio kwamba ninavyomsikia kwamba ataenda Yanga aanza. Yani hamna kidogo natoa usafadhali, yani anapiga piga chafi, lakini kikosi kizima sijaona mchezaji ambao anaweza ankanivutia na msema wewe, sijamuona ubora wake wewe.
Mchezaji ambaye mlikuwa mnamwania na barua yenu aliweza kuirejesha ya mkataba, Yusuf Kagoma, hii leo ameweza kucheza mechi yake ya kwanza baada ya kujiunga na klabu ya Simba. Unaona ulikuwa ni usajili sahihi kwa upande wa Simba?
Samahani Mawia, nitakuwa nimekosea. Yaani uchezaji wa Kagoma ni kama Mawia, akishika pasi anarudi nyuma. Mpira unaenda mbele, yeye anarudi nyuma. Unaona hata pasi tukianza kuzihesabu alizotoa mbele, sijaona pasi. Yaani ndio ile ile tu. Ndio ile kuruka mama kanyaga mkono, yani ndio kutoka kwa Simba. Yani hawa, yani Simba baada ya kumtoa Mzamiru, na nimeshangaa hata angemwacha Mzamiru. Kwa sababu ile timu inadibu kwenda mbele, yani inadibu kurudi nyuma. Sasa sijaelewa yeye beki, sijaelewa ni kiungo, sijaelewa mshambuliaji. Mimi sijaelewa, labda nikuulize wewe na wewe mwenyewe mpira uangalie hapo. Kwa hiyo kwa Kagoma mimi sijaona, na Kagoma kuzungumza hivyo, sisi tutaka tumlete pale tuweze kumuunganisha yeye anacheza B, sio kwamba akacheze Yanga bali. Sio ni Yanga hakupata tumpeleke B. Yaani tumsajili aende B, akaende kununua vijana waliokuwepo chini afundishe mpira. Sio kwamba akacheze timu ya kwanza. Wewe Kagoma anacheza wapi? Kwa vitu vilivyokuwa una Abuya, una Mudathir, una Chama, una Pacome. Hivi hebu kaka, uogopi? Ah, uogopi kaka?
Mechi ya kwanza ya ligi tarehe 29, si ndio?
Kaka ndio.
Mnaenda kwenda kucheza na Kagera, ambao Kagera mlitoka nao sare kule Kaitaba. Waliwafunga goli, mwamuzi akalikataa. Hii leo kwenye huu msimu mpya mnaenda kwa taswira gani?
Kaka, Yanga iliyoisha msimuni kaka, nyingine una Dube, una Chama, una Pacome, una Ziki, una Mzize. Officer au Kagera wenyewe wanajua. Jana nimeangalia mechi yao ilicheza dhidi ya Black Stars, lakini mpira anaocheza mimi nimwambia, naomba kocha yenu mkiingia kwenye mazoezi awafundishe kuzuia tu, ila kuzuia tu, wasifunguke.
Fundishe.
Na Yanga anapenda timu inayofunguka vibaya, mnaona ana enjoy sana. Na msimu kama sijampiga timu 10 hapa, timu yoyote hapa utakuja kuniambia tuko hapa, Max zipo, kuna mtu atakula 10 kaka.
Shukrani.
Haina noma.